Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, bwana huyu ni shabiki wa Young Africa. Yeye tayari yupo hapa mapema zaidi kuja kuangalia maandalizi, lakini pia kuja kusubiria muda ufike ili aweze kukutana na simu wake. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona naona mapema leo. Nini ambacho kimekufanya Benjamin Mkapa siku ya tarehe 17 lazima nifike kwa mapema zaidi?
Kikubwa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tunaingia uwanjani. Matokeo ni majaliwa. Kwa sababu mfumo ambao Tanzania ukocha ni matokeo yatakuwa vizuri. Timu yangu
Matokeo majaliwa?
Niko vizuri.
Eh?
Vizuri kabisa.
Uhakika wa ushindi una asilimia na ngapi? Maana umeniambia matokeo majaliwa, hii inamaanisha kwamba lolote litokee tu.
Kiujumla asilimia 89.
89.
Ndio.
Zinabaki 11.
Ndio.
Azam anaweza kachukua alama.
Azamu kikubwa tu Azamu hapa mimi naomba tu kwa leo nampiga 4.
Leo 4.
4.
Ushindi wa bao kuzidi 3 dhidi ya Azam haujawahi kuona kwa kitambo kirefu zaidi.
Kwa kuongea tu ukweli, timu yangu iko vizuri. Iko vizuri. Na kikubwa tu sidhani hapa Tanzania kama kuna timu nyingine ambayo inafanya vizuri kama Yanga Afrika.
Licha ya uongozi wao kusema kwamba hawana mpango wa kuchukua ubingwa wa msimu huu, lakini tumeona alama 44, nyinyi mna 53. Hamhofia kwamba pengine wakaja kuinyang'anya alama 3 kutoka kwenu?
Labda hiyo timu si itokee wapi kunyang'anya kweli pointi hizo zote Yanga. Ila kikubwa tu ushindi wa leo, mechi ambayo inakuja mimi naweza kutangaza ubingwa. Sioni timu yote ambayo inaweza kunifikia pointi. Ndio.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Maana sijakuona na jezi yoyote.
Mimi shabiki wa Yanga.
Yanga.
Ndio.
Kwa nini sasa hujavaa jezi bwana kama wenzio wamependeza saa hizi?
Kutokana na mvua nini, kwa hiyo haikukauka.
Unavaa baadaye.
Hamna, niko hivi hivi.
Leo unaingia hivyo hivyo?
Unaingia hivi hivi.
Sawa, niambie matumaini yako dhidi ya chama lako Young Africa leo ikiwa inakuja kumenyana hapa dhidi ya Azam FC. Una matumaini gani na timu yako?
Timu yangu ina matumaini nayo na iamini leo ushindi kama kawaida ni 4. Nimepiga Yaani nimekosa kosa hapo na kupiga 4 tu.
Sio 5 tena.
4.
Ukiangalia pale kuna ubato kubwa zaidi. Feisal anataka ifunge Young Africa, Feisal anataka aoneshe uwamba wake dhidi ya Aziz Ki. Feisal huyo huyo ni adui yenu mara mbili.
Ni adui yetu ndio, lakini hamna chochote. Hata mechi iliyopita tumewapiga 3. Aziz Ki kapiga hat-trick pale. Kwa hiyo naamini hata leo akienda anaweza kapiga hat-trick. Ndio.
Sawa bwana, sisi tunaendelea kuchukua maoni ya mashabiki ambao wapo hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Mzee wangu. Mzee wangu. Vipi? Asalamu alaykum. Salama?
Oh, God anasave.
Nani?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia ndo God anasave. Mzee wangu ni shabiki wa timu gani? Maana ujue mtu kama hajavaa jezi inanipa ugumu kutambua zaidi.
Mimi shabiki wa Chata hii kama
Na wewe mwananchi kumbe. Kwa hiyo labda tumekuja kuangalia boli ama upo matembezini?
Mie nimekuja kuangalia mpira. Ndio kawaida yangu. Kwanza mimi kwangu Chamazi, ila sasa wametuhamishia kuja huku.
Azam leo wamewaleta Benjamin.
Uwanja wetu sasa.
Wewe mechi ilivyotangazwa itakuwa Benjamin Mkapa ulijisikiaje?
Yaani mimi mwananchi akipangwa kokote, yaani mimi naona hizi tu. Kwa sababu gani? Mwananchi ni mwananchi kama wewe.
Wanasema kwamba kutokuwepo kwa Prince Dube pengine ikampa nafasi kubwa zaidi Young Africa leo kutengeneza matokeo kwa hatua za mapema.
Hilo alipo. Hilo alipo kwa sababu unajua mpira huwa kuna mambo matatu. Kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kutoka draw. Isipokuwa kutokuwepo kwa Dube kwao sio easy. Sisi wale yani sasa hivi ni kwamba sisi tuko moja kwa moja. Ina maana unajua tuna pointi ngapi?
52.
52. Leo sisi tunacheza na huyo.
Ndio, na yeye na 44.
Hapa leo. Sisi tumezoea kufunga 5. Sasa hivi leo tunapunguza kidogo.
Ila 5 mnafungaga kule, hapo mmefunga mara moja.
Tunapunguza kidogo. Na tunapunguza kidogo.
Ngapi?
Ila sikupi idadi.
Ngapi?
Lakini tunapunguza kidogo, labda 3, 2.
4. Mara mwisho ilikuwa 3.
Ndio maana yake.
Na sasa hivi itakuwa 3.
Na sasa hivi inaweza ikawa nimekwambia tunapunguza. Inaweza ikawa 2 au ikaja kama zile zile za 3.
Sawa, na hayo ni matumaini ya mzee wangu hapa, anakuambia ni shabiki wa Young Africa. Bado tunaendelea kuwasikiliza hapa ambao wote waliopo. Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa nje.